Haya ndiyo maeneo yangu pendwa kabisa mwaka huu. Sidhani kama nimewahi kuona damu kubwa kiasi hiki, lakini pia hapa kuna hewa safi inayotokana na miti ya kiasili ambayo imepandwa hapa. Ningekuwa naishi karibu na hapa, ningekuwa nafika hapa karibia kila siku. Wiki jana yote nimekuwa Gitare maeneo mbalimbali. Watu wa Gitare wakaniambia nimefanya vizuri, lakini safari ya Gitare haiwezi kukamilika kama sijatembelea Kabugi Dam, na kwa kuwa wengi wape, nimefunga safari tena, na kwa kweli nakubaliana nao 100%. Kama hujafika hapa, bado hujafika Gitare. Raundi hii sijagongwa bei. Nimejua steji ya Gitare iko wapi. Hii ndiyo steji ya Gitare. Hapa pikipiki ni 200, ikienda sana 250. Nasikia pia kuna gari hapa ambayo unalipa 150. Unajua, mara ya kwanza niligongwa kweli kweli, watu wa Gitare wakanicheka. Yaani nililipa maradufu. Kama unaenda Gitare usipandie kwingineko, pandia hapa. Asanteni watu wa Gitare kwa kunichanua. Lakini pia niwashukuru wote ambao wanaendelea kuwanunulia watoto wao zawadi hii. Hii ni mojawapo ya zawadi bora kabisa ambao unaweza kumtunuku mwanao. Kama unatafuta zawadi bora ya kumchukulia mwanao, mpwa wako, mjukuu ama kitukuu, mchukulie hii hapa. Pia kuna hizi hapa. Dunia sasa imebadilika. Badala ya kununua madaftari, unanunua hii hapa. Unasahau karatasi. Binafsi mi hutumia hii asubuhi kuandika vitu ambazo nazifanya siku hiyo, na baadaye kuhakiki kama nimetimiza kile ambacho nilisema nitafanya siku hiyo. Kitu shwari kabisa, na kuzidisha ni waterproof. Wasiliana na namba hiyo hapo kuvipata vitu hivi. Kwa kuwa katika video ya awali tulionyesha safari kutoka Gilgil hadi Gitare, leo safari yetu inaanzia Gitare Shopping Center kuelekea Kabugi Dam. Kama usafiri wako ni bodaboda unalipa takriban 50. Binafsi nililipa 250 kutoka Gilgil na kiwango kama hicho kurudi. Kwa hivyo safari ya Kabugi Dam kuenda na kurudi inakugharimu takriban 500 kutoka Gilgil.
Tuko barabarani leo, si ya kukosa. Get ready to see amazing sceneries. Twenzetu mahali kuna dam kubwa zaidi. Safari imeanza Gitare Shopping Center, en route Kabugi Dam. Barabara ni ya murram, lakini inapitika bila shida. Safari imepewa nguvu kubwa na Maurice Kimani. Mungu akuzidishie, Maurice Kimani. Gitare imejaa wema na watu wema. Maureen Kirigi, Reuben Karanja, Betty Kamau, nyinyi ni watu wa nguvu. Mungu atawalipa kwa wema. Tunaenda Kabugi Dam, ilijengwa na mzungu miaka ya zamani, lakini iko imara kama ambayo imejengwa jana. Maji huishi hata kuwe na kiangazi cha aina gani. Baraka kubwa kwa watu wa Gitare, sijui mbona huwa hawalimi nayo. Kabugi Dam inapewa maji na vijito viwili, kwa hiyo kukauka ni jambo ngumu. Inadaiwa kuwa ekari 40, ukiwa mwisho huoni mwisho wake. Watu wengine hujiuliza ni bwawa ama ni ziwa, na wako sahihi kabisa kujiuliza swali hilo. Ziwa ni maji ekari 5 na zaidi according to Google. Sasa mbona hiyo ekari 40 iitwe dam? Hebu nijuze Kwa comment section. Kutoka Gilgil hadi Kabugi ama Kabugi Lake ni 250, ama tujakubaliana kuita Kabugi ziwa. Najua bado hujaiona vizuri, kwa hiyo nitasubiri uione kwanza, halafu niambie kwa nini iitwe damu. Pamoja na ukubwa wote huo, tutafika si muda mrefu tubaini kama ni bwawa ama inafaa kuitwa ziwa. Binafsi, binafsi, binafsi. Binafsi naona ugumu kuita bwawa, lakini tasubiri uione vizuri, nione kama utaniunga mkono, uniambie kama ni ziwa Kabugi ama ni bwawa Kabugi. Utakachoniambia nitakubali, lakini ukiniambia ni bwawa nitakubali shingo upande. Ukisema ni ziwa nitakubali bila kupinga, kama Lake Kenyatta ambayo iko Mpeketoni, Lamu, ni ekari zisizozidi 15. Kama kweli Kabugi ni ekari 40, mbona tusiseme ni ziwa? Tuambizane ndugu zangu. Tumewasili, hii ndiyo Kabugi Dam, ama tuite Kabugi Lake. Kwa ukubwa huu ni ziwa ama ni bwawa? Hapa panapendeza kushinda maelezo. Tumewasili, hii ndiyo Kabugi Dam, kubwa kushinda upeo wa macho, maeneo ya kupendeza ajabu. Tumewasili, hii ndiyo Kabugi Dam, mahali pa kihistoria. Kama hujafika, fika ujionee. Ilijengwa na mzungu kwa jina Harris, akitoka vita vya Burma India, akaijenga kwa ajili ya mifugo yake aliyokuwa akilisha katika maeneo haya. Mpaka leo bado imesimama imara, maji yake hayajawahi kukauka. Ni baraka kubwa kwa watu wa Gitare, hazina iliyobaki hai. Tumewasili, hii ndiyo Kabugi Dam, kubwa kushinda upeo wa macho, maeneo ya kupendeza ajabu. Tumewasili, hii ndiyo Kabugi Dam, mahali pa kihistoria. Kama hujafika, fika ujione. Ni bwawa ama ni ziwa? Swali linaishi hewani, lakini yote tisa, amani na utulivu hupatikana hapa. Kabugi, yeah. Kabugi Dam. Utulivu wake ni wa kipekee.
Hii ndio Kabugi Dam, ama tuite Kabugi Lake. Kwa ukubwa huu ni ziwa ama ni bwawa? Hapa panapendeza kushinda maelezo. Tumewasili, yeah. Hii ndio Kabugi Dam, kubwa kushinda upeo wa macho, maeneo ya kupendeza ajabu. Tumewasili, yeah. Hii ndio Kabugi Dam, mahali pa kihistoria. Kama hujafika, fika ujione. Ilijengwa na mzungu kwa jina Harris, akitoka vita vya Burma India, akaijenga kwa ajili ya mifugo yake aliyokuwa akilisha katika maeneo haya.
Sasa niko hapa kwenye outlet ya damu, mahali maji hutokea yakizidi kiwango, yakitiririka pole, yakifuata njia yake, kutoa nafasi kwa mengine kubaki salama. Hapa ndipo nguvu ya maji huonekana, sio kwa kelele, bali kwa utaratibu wake. Lakini jua likiwaka sana na ukame kuingia, mkondo huu huwa kimya, ukauka kabisa. Ni sehemu ya mzunguko wa asili. Leo maji yapo, kesho yakipungua, lakini Kabugi bado hubaki imara, ikiendelea kuwapa uhai watu wake.
Kabugi Dam, tunaendelea kutalii. Bado tunaendelea kutalii Kabugi Dam. Hadi sasa unaonaje, rafiki yangu? Ni bwawa kweli ama ni ziwa lenye hadhi? Kwa ukubwa huu haitoshi kuwa ziwa. Kuingia hapa hulipi chochote kabisa. Uwe mgeni ama mwenyeji, kila mtu anakaribishwa. Zamani ilikuwa ya mzungu peke yake, lakini leo hii ni ya umma, sote twafaidika. Kabugi Dam, tulivu kama ndoto, upepo mwanana, mazingira ya kupendeza. Kabugi Dam, mahali pa kupumua, hakuna kelele, ni amani tu hapa. Ukija weekday unaweza jipata pekee, lakini usiogope, hapa ni salama, hamna wanyama wala watu wabaya, ni utulivu tu na sauti za asili. Siku za wiki ni nadra kuona watu wengi, bado hawajajua hii hazina, na wa huku wako mashambani wakilima ama wakichunga mifugo yao vichakani. Mara moja moja utaona mifugo wakiletwa
Maji, maisha kawaida, mandhari ya kupendeza. Lakini ukija wikendi mambo hubadilika, furaha hujaa, watu huja kujivinjari. Kabugi Dam, tulivu kama ndoto, upepo mwanana, maji yanang'aa. Kabugi Dam, mahali pa kupumua, hakuna malipo, ni zawadi ya dunia. Hapa mtu halipi chochote, ni uzuri wa bure kwa yeyote ajaye. Kabugi Dam, twende tukaitalii tena, kesho na kesho kutwa, milele.
Kabugi Dam, tunaendelea kutalii, bado tunaendelea kutalii Kabugi Dam. Hadi sasa unaonaje, rafiki yangu? Ni bwawa kweli ama ni ziwa lenye hadhi? Kwa ukubwa huu haitoshi kuwa ziwa. Kuingia hapa hulipi chochote kabisa. Uwe mgeni ama mwenyeji, kila mtu anakaribishwa. Zamani ilikuwa ya mzungu peke yake, lakini leo hii ni ya umma, sote twafaidika. Kabugi Dam, tulivu kama ndoto, upepo mwanana, mazingira ya kupendeza. Kabugi Dam, mahali pa kupumua, hakuna kelele, ni amani tu hapa. Ukija weekday unaweza jipata peke, lakini usiogope, hapa ni salama. Hamna wanyama wala watu wabaya, ni utulivu tu na sauti za asili. Siku za wiki ni nadra kuona watu wengi, bado hawajaijua hii hazina, na huku wako mashambani wakilima ama wakichunga mifugo yao vichakani. Mara moja moja utaona mifugo wakiletwa kunywa maji. Maisha ya kawaida, mandhari ya kupendeza, lakini ukija wikendi mambo hubadilika, furaha hujaa, watu huja kujivinjari. Kabugi Dam, tulivu kama ndoto, upepo mwanana, maji yanang'aa. Kabugi Dam, mahali pa kupumua, hakuna malipo, ni zawadi ya dunia. Hapa mtu halipi chochote, ni uzuri wa bure kwa yeyote ajaye. Kabugi Dam, twende tukaitalii tena, kesho na kesho kutwa, milele. As I conclude, nakuomba uje na mpenzi wako hapa.
Bila shaka mkiondoka hapa mapenzi yatakuwa yameongezeka. Bebeni snacks zenu, mje mketi chini ya miti. Baada ya kuzunguka Kabugi, ketini muongee mambo yenu. Hii miti ya asili inapendezesha eneo lote, ilipandwa kwa maono ya miaka ya nyuma. Iliamrishwa na waziri wa wakati huo, John Michuki. Waziri wakati wa Kibaki alikuja hapa akapapenda kweli, lakini akasema kuna kitu kinakosa. Akasema papandwe miti, mazingira yaboreke, na kweli alifanya jambo jema la kukumbukwa. Leo Kabugi inavutia kwa kazi hiyo ya mikono yake. Kwa hiyo watu wa hapa hawakumbuki tu alivyonyosha usafiri, wanakumbuka pia alivyopenda mazingira haya. Alile.